Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Jumuiya ya Wanasheria Zanzibar ZLC leo imezindua mpango wa Legal Empowerment and Access to Justice, mpango ambao wenye lengo la kusaidia watu mbalimbali wanaokosa misaada ya kisheria na kuwafikia watu walioko magerezani, ambapo lengo la jumuiya ya wanasheria hiyo ni kutoa misaada ya kisheria kwenye kesi mbalimbali ikiwemo za udhalilishaji, migogoro ya ardhi pamoja na masala ya madawa kulevya. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman alikuwa na haya kusema.
Tusichoke, twendeni, tusivunjike moyo. Safari ni hatua. Tunahitaji kufanya kazi kwa umakini sana. Twendeni huko. Migogoro mlioeleza ya ardhi ni midogo tu, kuna migogoro mingine zaidi ya hayo, kunyima mtu haki yake na fursa zake mbalimbali. Katika mirathi, wakati mwingine wazee wanapoondoka wanaachiwa mirathi, wanarithi, pengine watoto wake maskini hawapati haki zao vizuri kwa sababu tu wanaonekana ni wanawake. Lakini this is a time kwamba tuwasaidie ili wapate haki zao. Tufike mahali kwamba kila mmoja haki yake anapata kwa mujibu wa sheria ilivyo. Usitokeze manunguniko manunguniko. Haya manunguniko hayasaidii sana. Mimi natoka kijijini. I'm coming from very rural area, very remote area in my village. And if you go down to the streets, you'll see people how much, and you hear people, they are talking about their rights. We need A, B, C, we need this and that. And that is the time that we need to support them. It's not enough to stay in the offices. It's the time to go down to the roots, to reach those unreached. What I mean when saying that to reach those unreached, nikikusudia kuwafika wale ambao hawafikwi. Kuna watu wanakaa katika maeneo ambayo utashangaa.
Jina langu naitwa Slim Said Abdallah, ni rais wa Jumuiya ya Mawakili Zanzibar. Katika utekelezaji mradi huu tumefanya njia mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia watu na kutoa msaada wa kisheria. Njia ya kwanza ni kutembelea magerezani, yaani Zanzibar tunaita vyuo vya mafunzo Pemba na Unguja. Tumekutana na watu ambao wako magerezani karibuni 184, 47 tayari walishahukumiwa na wengine ni ambao wanasubiria maendeleo ya kesi zao. Lengo ni kuwasaidia kuombea dhamana kwa wale ambao wako ndani wakisubiria kesi zao ziendelee, na wale ambao wameshahukumiwa lengo ni kuwasaidia kuomba rufaa ili kuona kama pengine mahakama ingeweza kuwaachia baada ya hatua hiyo. Lakini jingine ni kwamba tumetembelea vijiji mbalimbali ambako viko Unguja na Pemba, ikiwemo mkoa wa Kusini na mkoa wa Kaskazini. Lengo ni kutoa msaada wa kisheria kwa jamii, watu ambao wako vijijini na ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kufikia huduma za kisheria na ambazo mara nyingi hutolewa kwa gharama kubwa. Kesi ambazo zimekuwa sugu katika jamii yetu ni kesi za udhalilishaji, ambapo watoto wa kike na wa kiume wamekuwa wakiingia katika changamoto ya kudhalilishwa, hali ambayo kwa kweli inatishia welfare ya watoto wetu kwa kizazi kijacho. Lakini jingine ni mashauri au malalamiko katika kesi za umiliki wa mali, hasa migogoro ya ardhi zaidi katika maeneo ya ukanda wa pwani, ambako mara nyingi ardhi inakuwa ghali zaidi kwa sababu ya uwepo wa mahitaji makubwa zaidi kwa sababu ya uwekezaji hasa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo migogoro inatofautiana, lakini jamii nzima kubwa zaidi ni udhalilishaji kwa muda huu. Ingawa tunafahamu kwamba miongoni mwa kesi za udhalilishaji ziko kesi ambazo baadhi ya raia huwa wanabambikiana, na hii inatokana na ukweli kwamba mara nyingi sheria ambazo zinasimamia makosa haya sheria kali sana, na ambazo pamoja na mambo mengine zinazuia mtu kupewa dhamana. Kwa hiyo watu wanapoamua kumwadhibu mtu humsingizia makosa hayo kwa kujua kwamba hatapata dhamana kuanzia siku ambayo atakuwa ameingia ndani. Lakini katika visit yetu mara hii ile hatukuweza kulikuta moja kwa moja. Unapomsingizia mtu mwingine mashtaka ambayo hakutenda, lazima ufahamu kwamba kuna yule ambaye anasingiziwa ana haki ya kwenda mahakamani na akakushtaki kwa kitu kinaitwa malicious prosecution, yaani kumsingizia mtu mashtaka ambayo hakutenda, kitu ambacho ukitiwa hatiani wewe uliyesingizia Unaweza ukapata matatizo makubwa kabisa katika kupitia mkono wa sheria.
Jina langu naitwa Mwangaza William Mwakijinja, ni council member kutoka katika jumuiya ya wanasheria wa Zanzibar. Jamii yetu kiukweli sasa hivi haina uelewa ule unaostahili kuhusiana na hili janga. Ndio maana tunakuta kuna wale watu ambao wako magereza au vyuo vya mafunzo pasipokuwa na hatia. Unakuta kesi nyingi mtu wanakutwa tu kidogo wamekaa bila kuwa na udhibiti, wanachukuliwa hatua kwamba wamefanyiwa udhalilishaji. Kwa hiyo kikubwa ni elimu katika jamii zetu, na pia kuna kesi za kusingizia. Kusingizia zaidi zimejitokeza sana kwa sababu watu naona wamefanya kama ni mtaji. Wana maugomvi kidogo, familia mbili, wanafanya wale vijana wana take the blame katika hilo. Nakuta kijana wa kiume anasingiziwa kabaka kijana wa kike, wakati kiuhalisia unakuta mkifanya uchunguzi inakuta si kweli.
Labda kwa hapa tuseme Zanzibar, kwa Unguja na Pemba, ni mkoa gani ambao unaonekana kuongoza kwenye kesi za kusingiziana kwa haraka haraka?
Kiukweli kwa zaidi Pemba kuna changamoto zaidi. Pemba kuna changamoto zaidi katika hizi kesi za udhalilishaji pamoja na madawa bila kuwa na uthibitisho wa kutosha.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Said TZA.